Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Tunasoma Hesabu sura ya kwanza mpaka sura ya pili. Hapa tunaona Mungu anamwagiza Musa awahesabu wana wa Israeli na kuwapanga kila mtu na familia aliyotoka. Kuna familia ya Yuda, familia ya Simeoni, familia ya Reubeni, familia ya Gadi. Kwa hiyo walikuwa wanahesabiwa na kupangwa ili waendelee na safari. Kumbuka bado safari inaendelea. Safari ya wana wa Israeli inaendelea wakati tunaendelea kusoma na tunaendelea kujifunza kwa kizazi chetu cha sasa. Ambacho tunajifunza leo ni kwamba siku zote Mungu ni Mungu wa mpangilio. Na sisi pia tunatakiwa tuwe na mpangilio kwenye maisha yetu. Inawezekana mpaka leo bado hujaandika una mpango gani kwa mwaka huu 2026. Hebu andika mpango wako, halafu uombee. Mungu ataufanikisha. Mungu huwa anapenda mtu ambaye ana mpangilio, ana ratiba, ana utaratibu. Usiwe mtu wa kukurupuka. Leo limekuja jambo hili, unaingia kwenye jambo hili. Leo limekuja jambo hili, unaingia, yaani unakuwa mtu wa trend. Hiyo sio nzuri na itakupoteza kwenye mambo yako na utaona maisha ni magumu. Kuwa na mipango ambayo ni endelevu na Mungu atakusaidia. Maombi ya siku ya leo, muombe Mungu akusaidie usiyumbishwe kwenye mipango yako. Na kutakia siku njema, tukutane tena kesho.